What makes a champion a champion? Nini inafanyanga mshindi akuwe mshindi? Tunakuwa tu hivi daily, day out, day out. Kuna zile mapressure zinakujanga into our conscious inakuperceive venye ulikuwa unadai. Same sana akaniuliza, wewe pale imefika worship yako ilikusaidia nini sasa hub? So by day in day out, that is an attribute being given, lakini huwezi jua ni gani. Lakini that was not the thing. Today mimi na feel kuongelea psychedelic plants sana sana na datura, lakini marijuana. Lakini sasa sijui mbona nitaongelea marijuana sana, kwa sababu hii Philosopher's Television about tuma stories. Na zile ma stories tunazijuanga na zile vitu watu wamekupatia, like sasa hautasema in their form, but utasema say in the form of a story whereby sasa ni utatumia wewe mwenyewe kujiweka pale ndani. Sasa utajitumia wewe as the instrument. So that is what instrumental inafanya. Lakini kuja tu load kwanza, tuna load kwanza. Channel record. What the additional circumstances in this world itafanya you provide something for yourself?
No lie.
Wewe inataka hizo makaratasi,
Stick by me. I'm gonna stick by you.
hiyo mjei anataka udishi fiti, unapata hiyo 600, unapata 500 imeenda kwa chakula, unashangaa how. Na kama hujui kusave huwezi weka hiyo so, huwezi weka so.
I cried.
Hii journey inataka nini? Hii journey inataka nini? Na hii award unapikingi siku gani? Unaona ni kama unasimama every stage, ni stage kwani ubebangi watu ama chukuangi hizo award ama journey inataka nini? What does this journey require so that you can fulfill your own fulfillments? Ama what got wasted in the between? Yes. Day in day out unakuwa na pressure. What's the difference between occult, cult, rituals? Hizo vitu zote. Kama hivi sahii nimepata pepa, nimepata ile sana sana naangalia ile story ya kina Cain. Hapo hivi inasema aje? Then Cain said to his brother Abel, "Let's go out in the fields." Where they were out in the field, Cain turned on his brother and killed him. The Lord asked Cain, "Where is your brother?" And he asked, "I don't know. Am I supposed to take care of my brother?" Then the Lord said, "Why have you done this terrible thing? Your brother's blood is crying out to me from the ground like a voice calling for revenge." So, inamaanisha the land inaweza receive sacrifice, the land. And the land is a living. Kwa sababu according to hapa hivi, Mungu alicurse land mara mbili, almost 3 times. Ya kwanza ni ile design ya Garden of Eden, akacurse land. Akasema sijui nyoka will be eating dust. Sasa ni kama nyoka na land zinaelewana poa, hizo ma frequency. Aha. Ya pili ikakuwa ya Cain after akiwa Abel, akacurse the land tena. Ya tatu ni ile time ya Noah. Ile time ya Noah. Na akasema I'll never curse the land because of the people, because of people. I'll never curse the land again. Because of the wickedness of the people. Day in day out, wasa wanasemanga the language that we speak do not determine what we bring forth. But coming to the essence of Tower of Babel, inasema, that is Genesis 11, inasema, let us come together, let us build a city. Let us build a city that will reach the heavens. Because if we don't come together, it will never happen. So as humans, we have the power to predict. And we are sure about it. Because other circumstances may come forth. Like in instance, in Tower of Babel, the lords and the army wakashuka chini and they confused the languages of man. So men started speaking different languages, whereby at the end they disintegrated, never to be found, but to become their own enemies, their own foes. And that's the journey. Can this thing be eradicated? Can this thing be eliminated? The thing, because What the reason the Lord didn't want the tower to reach the Babel? They think like this. Nafanyanga naingia tu ndani tu chini chini tu ya maji. Yes, I was born in this, but me, I'm an omnist bana. I don't follow any religion. I don't follow into any religion. Kwa sababu ndani yangu mi ni cosmic, mi ni mwenyewe, mi ni universe. Muscles zangu zinahitaji tena soul. So utadhani soul ni hii moja, lakini fractions za soul zote zina making soul moja, your conscious sasa. Lakini your conscious inatokanga wapi? Your awareness inatoka wapi? Hii journey inakuanga funny, journey inakuanga funny, journey inakuanga funny. The funny thing about this history ya kina Cain ni, but then mi sipendi kuangalia, sipendi kusoma Bible ati ni find critics. Napenda kufind Bible ni question. The essence like Job. Job alikuwa na question hadi akapatiwa majibu. And the majibu alipatiwa with the deeds sasa zililetwa. Lakini watu wanasema atakuwa anapimiwa faith. No, no, no. Hapa hivyo tu watasema tu watasema atakuwa anapimiwa faith. Hakuna mambo na faith hapo. Hakuna jibu zile swali na alikuwa anauliza. Kwa sababu pia alikuwa anataka kujua. Na akajua sasa vile alijua hivyo akajua hakukuwa na attachment in this world. Attachment inapunguzanga watu kwa hii dunia. Inakufanya unakuwa weak. The moment mtu ako close, the moment mtu ako away, nini, attachment, attachment, attachment. Jua sasa vile utaweka hivyo attachment. Yes, kuna zile natural attachment ile kuzaliwa nini nini nini, lakini sasa jua vile utaibound. Isikuwe intact ndani si kabisa, whereby ati lazima uone mtu ndio ufurahie. Wapi? Wewe mwenyewe jipatie, jipe that peace, jipe that peace, kwa sababu wasa wanakuwa kikuja watakuja kukupatia zile pressure, whereby conscious inakuwa ile design ya we receive, we perceive, you transmit, you receive, you transmit, you receive. So hivyo conscious iko. So whereby basi hapa nakuangalia ile design ya telepathy. Hakuna mambo na telepathy whereby ukikaa kando ya mtu, mtu akawa amenyamaza, unakuwa umenyamaza. Kuna zile vitu utakuwa umekaa hivi chini, waanza kufikiria. Sasa tunafikiria zimekuja tu. Unadhani zilikuja aje? Unadhani ideas zinatokanga wapi? Ni vile tu mtu anakuwa amekaa tu hivyo chini, pia yeye anakupatia electrons zake, pia anakutumia kwako. Sasa unadhani ni wewe, kwa sababu uko unaware ni zake. Na ukimwambia atadinda. Sasa factors kama hizo. So hapa hivi nakaa kuangalia Cain and his wife had a son named him Enoch. Then Cain built a city and named it after his son Enoch. Now the funny thing, Cain alikuwa wanderer, hakuwa na place ya kuishi. At that time kulikuwa na Eve, Adam. Kwa sababu sasa Abel amededi. So ni Eve and Adam. Sasa Cain akaacha wazazi wake. So meaning place alienda bado kulikuwa na watu. Kwa sababu according to this thing kuna kuanga na two accounts. The first account, people of flesh. The second account, people of no flesh. Sometime na feeling ni kama ni zile ma protons ndo ni people of no flesh. People from no dust. Kwa sababu Cain alikuwa na wife yake and had a son named him Enoch. Then Cain built a city and named it after his son. Enoch had a son named Irad, who was the father of Mehujael. Mehujael had a son named Methushael, who was the father of Lamech. Lamech had two wives, Ada and Zillah. Ada gave birth to Jabal, who was the ancestor of those who raised livestock and lived in tents. His brother was Jubal, the ancestor of all musicians who played the harp and the flute. Angalia. Si kama musician walitoka kwa generation ya Cain. Eh? Those who keep livestock walitoka kwa generation ya Cain. Kwa sababu the funny thing about after Cain awe brother yake alichukua livestock za brother zake. All those livestock kwa sababu angeweza sasa alikuwa amekasiwa si plant. So the only way ilikuwa kutembea tu na wanyama. Sasa alikuwa mtu kama nomba, alikuwa nomad. Alikuwa nomadist, lakini before that alikuwa farmer. Sasa alikuwa anatembea na hizo flocks za brother yake, place fulani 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 tu akitembea tembea akitafuta tu chakula. Until akakuwa tu nomad, kutembea tu na maflocks. Na kiangalia hii hapa hivi ni kama ni zile enzi za Mesopotamia, whereby alikuwa hizi save wanasema sasa Middle East, huko ma Asia. Lakini the funny thing hapa hivi brother watoto wake ancestor wake alikuwa musician na livestock. Au alitoka wapi? Kwanza wife wake alitoka wapi? So I don't find critics.
I like questions. Naweza kusema napendanga. So in everything, as long as kama human aliandika kitu yote, lazima kuna error tu fulani alifanya. Yes, mtasema alikuwa inspired sijui by the Holy Spirit nini. Lakini kuna ile error kwa sababu as long as ile slogan mnasema ati humans are to error. What next then? Then apart from that history ya kina Cain, tena kuna hao ma angels fulani walika mingi, ama angels fulani walika mingi, hasa walika mingi, walikuwa wanaishi tu bado walikuwa wanaishi. Na kama bado pia walimate na hao watu wakina Cain. Kwa sababu kuna hii bado hii human wickedness whereby when the human race had spread all over the world and daughters were being born, some of the heavenly beings saw these young women were beautiful. So they took the ones they liked. Then the Lord said, I will not allow people to live forever. They are mortal. From now on, they will live no longer than 120 years. Sio kama ma angels zinaweza meet na binadamu, sio maanisha kwani ma angels na binadamu. Kuna mtu mwingine aliniambianga ati ma angels zinaweza transfigure, si transfigure, zinaweza transform to their deity to this like this body. Na vitu kama zile zinakaa pia the same as Sodom na Gomorrah, ilikaa ile design inakuwaje binadamu anataka, they want to intercourse with an angel. How? Tena maanisha kuna tule ma angels pia just alike. They just alike. So according to the Bible inasemaje? Then God created in his own image, si ndio? Lakini kuna venye inasemanga sijui we. Ni kama wanakuanga tu kwa hivyo wengi wakicreate. So kuna venye sisi tunakaa watu wengi huko hivyo juu. Lakini huko hivyo juu nasemanga tu ni higher self. Hiyo mambo na heaven, heaven, heaven ziko saba bana. Ile design mtu anasema ati heaven ni moja. Kama heaven ziko saba, si hell ziko ngapi? In those days and even later, there were giants on earth who were descendants of human women and the heavenly beings. They were the great heroes and famous men of long ago. Kama hizi magiants zilikuwa heroes and famous men of long ago, great heroes, they were helping humans bana. Inakuwaje Goliath? Inakuwaje Goliath alifanya akakuwa hivyo? Ama generation ya Goliath sio ndio ile Goliath kwa Palestine ama? That is how the journey begins, whereby I don't like critics, nini, nini, nini. I don't criticize the Bible, but napenda kuangalia vitu fulani whereby ina lead to something. Kwa sababu kuanzia hii wakati wa, hii ni wakati wa nani? Hii ni hata before Noah azaliwe. Hii ni before hata Noah. Hii hata ni before Noah. Unapata si the last giant ilikuwa Goliath na ilikuwa wakati wa David. Hizi ma giant over time kwa sababu zilikuwa ma heroes, ziliweza kuchukua kitu kinaitwa advantage over us, ndio? So unapata kuna ile the like of power and the love of power, unapata hiyo power, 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 but kuna ile power of love. Lakini this love imekuwa so much washed away until there's no love. There's no love. Hii ni romance tu. This is just romance, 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 whereby people term it as love. Ati a love should we have trust. Mimi mwenyewe I don't have those things like trust. Kwa sababu mimi mwenyewe hata sijielewangi. Ile msema anasema anajijua, lakini ukimuuliza period alikuanga wapi before birth hawezi kuambia. Sana anajijua aje? Na bado akawa na wewe pesa ataenda, sasa atajijua aje? Hii inakuanga tu ile design ya msa ameimplement, sasa anaenda na ile implementation alilelewa nayo. Sasa akakubali kuwa implemented hivyo. Ile design tu ulikuwa mtoi, sasa ile information ulikuwa unazichukua, sio unaala sasa control. Whereby ego si mbaya. Ego inakuanga tu someone's conscious. That the same as super ego, your conscious voice and your ID. You see, your ID inataka the body pleasures. Your ego inataka the reality. Your super ego inataka the ideal thing. So unafaa kudifferentiate what the resource una require. Kwa sababu ukiweka imbalance utaenda kwa ID. Ukiweka kwa ego utaenda kwa reality. Ukienda kwa super ego utataka only the ideal thing. So unafaa kuzibalance zote tatu. Lakini ndani hata mimi nikiangalia hata super ego hakuanga na voice moja. Kwa sababu bado kuna ule listener, just in your conscious, kuna ule listener, kuna ule talker, na kuna ile general meeting, na kuna ile AGM.
Just in someone's mind tu. Msali niambia ati brain ni mind. Hapana. Mind ni software ya brain bana. Mind sasa ni kama tu conscious to the awareness tu. Brain inaweza kuwa, lakini unaweza kuwa unaware, that is unconscious now. When the Lord saw how wicked everyone on earth was and how evil their thoughts were all the time, he was sorry that he had ever made them and put them on the earth. Vitu kama tu hizi. Day in, day out, you go under pressure. Pressure inasema nini nini. Lakini nikamgundua tu kama nyinyi ni Wakristo nini nini, heaven is not a place of corruption. That's the thing. Na as long as unajua kitu inaitwa good and bad, evil and good nini nini, umeshablock into heaven. Kama Mungu hapa hivi anasema how wicked the people were, si ilibidi amewawash away na hiyo nini floods, kwa sababu heaven is not a place of corruption. We preacher ukikuwa pale, we pastor, evangelist nini nini nini, angalisha wasee bana. Wasee wanasema I'm saved, I'm saved, I'm saved, lakini kwa conscience yake anajua good and bad, anajua kitu inaitwa evil. Na hiyo evil, as long as unajua evil, inamaanisha you are giving authority to the devil. Na vile alidai. Na vile alidai. So the moment uko aware na yeye, atakucontrol. Will heaven be with you? Check it out.